Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Matumaini yangu wote mko wazima. Kwa siku ya leo tunakuwa na mada ya kusema kugeuzwa kwa mtu ni kazi ya Bwana. Kugeuzwa kwa mtu ndiyo kazi ya Bwana. Kugeuzwa kwa mtu sio kazi ya binadamu, hapana. Kugeuzwa kwa mtu ni kazi ya Bwana peke yake tu. Ni peke yake yeye Bwana. Ingelikuwa sema kugeuzwa kwa mtu ni mtu mwenyewe anamgeuza mtu mwenzake, Mungu angekuwa na ile process ya kutuma ya kwanza kumwandaa Yesu kufanya aje kufanya. Shangiacha tu binadamu kwa binadamu mpaka na ukuana wao wenyewe wenyewe bwana banageuziana. Lakini haina mwanadamu anaweza kugeuza mtu mwingine isipokuwa ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anaweza kugeuza mwanadamu, kumtosha katika dhambi, kumtia katika uzima wa milele, kumtosha katika shida hii, kumtia katika usalama. Ni Mungu peke yake. Utaangalia sasa vile watu wa leo, utaangalia watu wengine kama anaenda kumhubiria mtu anaokoka au mtu anatangaza maisha yake, unasikia anakuambia sema haingekuwa mimi hapana, ule mtu sijui angekuwaje kama shakufa, haingekuwa mimi. Ni kazi ya Mungu peke yake, sio kazi ya binadamu, hapana. Kuna bengine bako mkanisa, makanisa beko tele wanahubiriwa kila siku, unawapatia neno, wanapatiwa neno, lakini hababadiliki. Ila Mungu akisema hacha nibageuze kwa siku ya leo, hatabageuza bote kwa siku moya. Na wewe ulikuwa unapashia neno kila siku, lakini Mungu akisema badilishe kwa siku moya, anabadilisha mtu kwa siku moya peke yake. Twende tusome kitabu cha Yeremia. Yeremia 31. Yeremia 31:18 anasema, hakika nimesikia Efraimu akijililia hivi, umeniazibu nami nikaadhibiwa, kama mwana ng'ombe asiyejua na kongwa. Unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe ni Bwana Mungu wangu. Kwanza kitu kia kwanza ni hapa Efraimu kwanza alitambua kusema huyu ni Mungu, Mungu ni nani mbele yangu, alijitambua. Kitu kia kwanza ni wewe kujitambua kwanza. Mungu ni nani? Usimkamate Mungu kama binadamu, hapana ndugu yangu. Usimkamate Mungu kama kitu, hapana. Bali mkamate kama Mungu gisi alivyo. Mkamate Mungu kama vile alivyoumba mbingu na dunia, mupe heshima yake kusema huyu ni Mungu mzima. Sio Mungu mwenye kufa, hapana. Sio Mungu kipande, hapana. Ni Mungu Yesu Kristo aliyekuwa hai. Efraimu alijitambua akasema kwa sababu wewe ni Bwana Mungu wangu. Akamwambia sasa uliniadhibu nikaadhibiwa. Mungu alimwadhibu akaadhibiwa kabisa, ikamkamata kwa sababu akamwadhibu. Sikia nikufasirie ndugu yangu. Mtu atoi laana pabila sababu. Hata kutolee laana sema acha ni mwazibu huyu mtu pabila sababu, haitakukamata isipokuwa Mungu peke yake tu, basi kunaisha. Na ni mpaka Mungu anaona kosa kwako, anaona kosa ndio anakuadhibu, na utaadhibika kwa sababu ni kazi yake peke yake, sio kazi ya binadamu. Sio kazi ya binadamu. Hata mtu alainiwe pabila sababu haitamkamata hata siku moja. Lakini unapofanya kosa au tendo mbaya, unapolainiwa, ujue itakukamata kwa sababu kama ukosa mbele yako na mbele ya binadamu na mbele ya Mungu. Lakini tujue kugeuza. Anamwambia unigeuze nami kwa sababu alijua aliadhibiwa na ikamkamata. Kumbe akinigeuza nitageuzika. Kwa sababu ni kazi yake. Na wewe ndugu yangu, ni kwako ndugu yangu, usijidharau ya kusema hii mizigo yangu nitaenda nayo wapi? Hii mizigo yangu nitafanya nayo nini? Ni dhambi ngapi niko nayo? Usijidharau.
We mtegemee Mungu ya kusema Mungu anaweza. Ni kazi tu ya Bwana, sio kazi ya mwanadamu, hapana. Ni kazi ya Bwana peke yake, ni kazi ya Mungu paka. Unapojidharau ya kusema mimi dhambi zangu tena nayo wapi, angalia nilifanya hiki, we unaanza kujihesabia, na shetani anakuya sasa. Na ni kweli, nani atakusikia? Ona benye ulifanya, ona benye uliua, ona benye ulitendaka, ni vingi sana, hakuna mtu atakugeuza. Jipe moyo, jipe ujasiri ya kusema Bwana eko, ni kazi ya Bwana kugeuza binadamu, sio kazi ya mwanadamu, hapana, ni kazi ya Bwana peke yake tu, na mimi nitageuziwa mjina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, Yesu hakukuja kuharibu dunia. Yesu alikuja kukomboa dunia, kutengeneza. Alikuja kukomboa. Ukijua ya kusema Yesu alikuja kukomboa, na utajikuta uko salama ndani yako, lakini usipojua maana ya Yesu kushuka duniani, utajidharau, utajikatala. Oh, uko wa thamani mbele ya Mungu unapotengeneza maisha yako, uko wa thamani mbele ya dunia hii, lakini unapojidharau unajikutanisha na thamani yako inapunguka. Jua thamani ya Yesu kushuka duniani, ndugu yangu. Hakukuja kuharibu dunia, hakukuja kuteketeza watu, alikuja kukomboa waliofungwa. Mimi na wewe tukombolewe, mimi na wewe tufunguliwe. Tulifungwa muda mrefu, ni jina la Yesu pekee tu linayokomboa, damu ya Yesu Kristo. Kumbe ndugu yangu, acha kujidharau. Efraimu aliangalia ya kusema, anasema ya kusema unigeuze nitageuzika, kwa sababu uliniadhibu nikaadhibika. Manake hiyo kazi ni yako peke yako, na utanitosha mule mkuadhibika mule niliadhibika, utanigeuza nitageuzika. Kumbe Baba unigeuza, sababu wewe ni Bwana Mungu wangu. Alimtambua kwanza Mungu ni nani mbele yangu, Mungu ni nani. Alijitambua, na wewe ujitambue kwanza, Mungu ni nani mbele yako, na Yesu alishuka kwa ajili ya nani na kwa ajili ya nini. Ujitambue kwanza. Ukijitambua ndugu yangu, hautajidharau, hapana. Utaiona dhambi ulifanya ni ndogo sana mbele ya Mungu unapotengeneza maisha yako, kwa sababu Yesu alikuja akakufa kwa ajili yako na akafufuka ili upate uzima wa milele. Unapotengeneza maisha yako na kumkubali kuwa Bwana Mwokozi wako katika maisha yako, ndugu yangu. Tuangalie mkitabu cha Ezekieli, tuseme anatuambia Ezekieli 37:5 anasema, Bwana Mungu anasema hivi, kwa mifupa hii tazameni, nitafanya pumzi kuingia ndani yenu na mutaishi, na nitaweka mishipa juu yenu na kuleta nyama juu yenu na kuwafunika ninyi na ngozi na kutia pumzi ndani yenu, na mutaishi na mutajua ya kama mimi ni Bwana. Mungu alikuwa anamwambia Ezekiel, alimuonesha bonde moja, akampatia akamuonesha bonde, mulikuwa mfupa mtupu, mulikuwa mifupa mtupu mio bonde. Akasema Ezekieli, tabiri ile mifupa isimame, nitaigeuza mimi. Ezekieli akasema hapana, haitawezekana. Hata kwa akili ya kibinadamu alijifikiria gisi yeye alivyo, anashindwa kufikiria Mungu ni nani. Mungu ni nani aliyetia pumzi ndani yetu sisi? Akashinda kujifikiria, akapinga sauti ya Bwana, akasema haitawezekana. Ndugu yangu, sikia nikufasirie. Na kwa siku ya leo ni Yesu Kristo Mungu aliangalia ya kusema dunia mna mifupa mitupu, duniani hamuna nyama, watu hawana tena nyama, wanakuwa ni mifupa mitupu, watu wa mingi. Nifanye nini? Nitamtuma nani kule tena? Bayamanda sukule ile mifupa, atie nyama, atie ngozi, atie pumzi, iishi tena milele na milele. Acha nimtume Yesu Kristu, acha nimtume mwanangu pekee mpendelevu. Akamtuma Yesu Kristu, akasema wende uitabiri ile mifupa isimame. Yesu Kristo akaacha kiti yake ya ufalme cha enzi, akashuka kwa ajili yako wewe na mimi, kwa sababu tupate ngozi kumili yetu mifupa.
Tufinike mifupa. Dhambi ilituyala, aibu ilitutawala. Tulikuwa tunatembea na aibu ndani ya miili yetu. Tulitembea na aibu ndugu yangu, tulitembea na aibu. Ilibidi Yesu ayafinike ile aibu sasa, hachukue kila kitu kietu kyote tulitenda kisichostahili, akifinike, afinike mifupa, afinike, alifinika mifupa, anatufinika kwa ngozi ndugu yangu. Bana tuambia sema na nitaweka mishipa, akatuweka mishipa, akatuweka mifupa, akatutia ngozi, akatuweka nyama, akatuweka na pumzi ndugu yangu, ili tupate uzima wa milele. Anayemwamini Yesu Kristo ndugu yangu hautapotea kamwe. Unapata uzima wa milele na utaishi milele na milele ndugu yangu. Utaishi milele na milele. Ezekiel alibisha akasema hapana Bwana, haitawezekana. Aliangalia kumacho ya binadamu tu akasema ile mifupa Bwana itawezekana je? Akashindwa kufikiria kusema Mungu njo mwenye kila kitu. Na njo pale Mungu aliona akasema nitatuma nani tena? Binadamu yuko na akili ya kibinadamu tu, anawaza binadamu bwake, hawazi kwa kusema Bwana akisema anasema inatendeka, hawazi ya kusema Bwana anaposema kitu na kitafanyizika, lakini anatia tu mawazo yake ya kibinadamu. Acha nimtume Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuwa na uhakika ya kusema nashuka na watatengenezeka walionikubali mimi kuwa Bwana Mwokozi wake. Mwenye atanikubali, mwenye ataniamini atatengenezeka. Asiyeniamini atabakia mifupa mtupu. Ndugu yangu, usikubali kubakia mifupa mtupu. Kubali ndugu yangu kutengenezeka. Kubali ndugu yangu kufinikika. Bakufinike mifupa yako ndugu yangu. Muamini Yesu. Muamini Yesu ndugu yangu. Muamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako ndugu yangu. Kwa sababu hakuna kitu kinamshinda Mungu. Usijidharau. Hapana kusema mimi ni nani mbele ya Mungu. Hapana kusema mimi ni hapana ndugu yangu. Uko mtu wa thamani sana unapotengeneza maisha yako ndugu yangu, unapokiri dhambi zako, unapofanya kila kipendezacho Bwana, uko wa thamani mbele ya dunia hii na uko wa thamani mbele ya Mungu, na Mungu atakuheshimu kwa sababu unatii sheria yake. Lakini ndugu yangu, ukipenda kubakilia mifupa mtupu, ujua utabakilia ni mifupa na utakuwa na thamani hata siku moja, na utakuwa mwa kuendelea kila siku ndugu yangu, kwa sababu unakatala kufinikwa, unakatala kutengenezwa, unakatala ndugu yangu kufichwa ile aibu. Yesu aliacha kiti chake cha ufalme ndugu yangu, akaacha kiti chake cha ufalme, akashuka duniani kwa ajili yako wewe na mimi ndugu yangu, tufinikwe ile mifupa ndugu yangu. Hapana kuwa na mawazo ya kibinadamu. Hapana kuwa, mtambue kwanza Bwana ni nani, mtambue ye Mungu ni nani mbele ya dunia hii. Hapana kukubali mtu anataka kudanganya kusema hapana Bwana, ile dhambi tulifanyaka wewe na mie haitawezekana. Hapana Bwana, ile tulifanyaka wewe na mie au ile nilikuwa nakifanya bongo Bwana, hata Mungu mwenyewe kukubali. Sikia, usimkamate Mungu kuwa kama kitu. Usimkamate Mungu kuwa sawa vile mtu. Hapana, Mungu sio binadamu. Mungu sio kitu, hapana. Mkamate Mungu kwa thamani mbele yako ndugu yangu. Jua kusema hii pumuzi ninayo kwanza ni ya nani? Huyu mwakujua kulala kwangu na kuamka kwangu ni nani? Jua kwanza ndugu yangu. Unapojua vile ndugu yangu, utakuwa wa thamani na utajulikana na Mungu atakujua. Na Mungu atakujua ndugu yangu, na Mungu atakujua. Hapana kukubali sasa nijulikane tu na binadamu, hapana. Hapana kupendeza binadamu. Usiangalie wokovu yako ya kusema mimi ninapokwenda pale watu wataniangalia je, watu watasema nini? Hapana ndugu yangu. Mwangalie huyu Yesu mwenye. Bwana Yesu akuangalia sema mimi ndio mfalme wa wafalme wote. Mimi ndio nabii wa wanabii. Nimeacha kiti changu kia enzi nashuka chini kwa ajili ya watu. Kwani kujiangalia sasa mimi niko aje? Kwa nini akujiangalia sasa mimi niko aje na wataniona je? Lakini akufikiria alisema acha niende tu.
Acha niende nikomboe watu wangu. Yesu hakukuja kuharibu ndugu yangu, Yesu alikuja kutengeneza. Tuende tuangalie mkitabu kia Wafilipi. Tuangalie kitabu kia Wafilipi. Hapana kujidharau ndugu yangu. Wafilipi 2:13. 2:13 inasema, maana ni Mungu anayetenda kazi ndani yenu kutaka na kutenda kwa kutimiza kusudi lake jema. Ni Mungu pekee anayetenda kazi ndani yetu, ndani yako, kutaka na kutenda kazi njema ni paka Mungu mwenyewe, sio akili yako ya kibinadamu. Hapana ndugu yangu, sio akili yako ya kusema mimi njoo hivi, mimi ndio nilifanya hiki, mimi ndio Bila Mungu duniani hauwezi, bongo hauwezi, kwa sababu mwenye dunia hii ni mwakusimama tetete, mwenye dunia hii ni mwakusimama shota mapembe. Bila Mungu hauwezi. Semea na ufuate mwenye dunia, semea na ufuate mwenye dunia ndugu yangu, ndio utaweza dunia hii, lakini bila Mungu hautaweza. Unayemtegemea Mungu na unabarikiwa ndugu yangu. Hata Biblia inasema halainiwa mtegemea binadamu, anayemtegemea Mungu amebarikiwa. Kumbe ndugu yangu, ni Mungu mwenye kazi yote hii, ni Mungu, sio binadamu. Hapana, usifadhaishwe na binadamu mwenzako. Kuko mwengine shetani anaona tu ya kusema huyu mtu anataka kunikimbia, huyu mtu anataka kutengeneza maisha yake, anamtuma tu rafiki yako au anamtuma tu mtu mwengine tu bure tu, aya kuponde Aya kuangalia vitu, maki akutende vitu sio stahili, kwa sababu usifanyikiwe kupiga hatua mbele. Sasa na wewe ukishafanyizwa vile unaanza kuwaza sasa, oh Mungu wangu, angalia mimi nanikuta, angalia hivi. Hapana, angalia ni shetani mwenye kuwa nyuma ya ule mtu, sio mtu. Hapana, ni shetani mwenye kuwa nyuma ya ule mtu, anamsukuma kwa sababu afanye nini? Akuya akuangushe weye katika kiimani, katika kimwili na katika kiroho, haya kuangushe weye. Sasa na wewe unapojua kusema hapana, sio yeye, ni shetani mwenye kuwa nyuma yake, Kwa sababu kazi ya kutendewa mwanadamu ni Mungu pekee anaifanya ile kazi, sio wewe mwanadamu. Hapana, sio wewe mwanadamu unajipa kifua, mimi nilipimake na wina sana makuta ni akili ya Mungu ndugu yangu, bila wewe peke yako hautaweza. Shetani anaiba akili ya watu sana. Shetani anaiba maarifa ya watu usipojitambua na kujitaka maneno ya Mungu sana. Shetani anaiba maarifa ya watu. Shetani anaiba watu sana akili na kuatilia magonjwa tele na kuatilia udhaifu. Shetani mwerevu sana ndugu yangu, na usipomtambua akili ya shetani hautamuinaka hata siku moja. Utabakiliaka paka vile vile kuhangaika na magonjwa yako na kipofu wako paka vile, Anakuiba maarifa, anaiba kila kitu ndugu yangu. Lakini unapotambua kusema huyu ni shetani, huyu Huyu ni shetani anafanya hivi, huyu ni shetani anataka kuniiba furaha yangu, huyu ni shetani. Tafuta furaha yako. Shetani asibe furaha yako ndugu yangu, asibe buzima bwako, akutilie magonjwa kila mara. Hapana ndugu yangu, kwa sababu ni kazi ya Bwana peke yake. Tuangalie kitabu cha Malaki, tusema natuambia Malaki 3:7. Malaki 3:7 anasema, toka siku za baba zenu mumegeuka kando katika maagizo yangu, wala hamkuyachunga. Rudieni kwangu nami nitarudi kwenu, Bwana wa majeshi anasema. Lakini ninyi munasema namna gani? Tarudi namna gani?
Toka siku za baba zenu mumegeuka kando. Toka siku ya baba zenu mumegeuka kando, ndugu yangu. Toka siku hiyo ya enzi, ndugu yangu, watu wanatoka katika hali zao. Kuko wengine pengine ni watumishi tu wa Mungu, waliitwa na Mungu, lakini kwa ajili ya matumbo zao wanajitosha, wanakuwa kando na Mungu. Mungu anasema rudini naye atamirudilia kwenu. Rudini naye atamirudilia kwenu, mtumikie kwa uaminifu, mtumikie kwa bidii. Dunia inapita, hautazikwa na kitu mkaburi, hapana ndugu yangu. Tangu siku za baba zenu watu waliitwa, watu waliitwa ndugu yangu, wakaitwa. Lakini kwa leo angalia wenyewe aliitwa. Anakuwa anakuambia Wakristo tanikimbia, Wakristo upeleke mtu mmoja lakini awe mzima ndugu yangu. Parapora kuikala na watu elfu bande jehanamu ndugu yangu, na wewe mwenyewe jehanamu, faida gani utaipata? Faida gani utaipata? Lakini ukipeleka mtu mmoja ndugu yangu, na nenda na huyo mtu yuko salama ndugu yangu, iko sawa. Kwa sababu kwa Mungu akwendi vilema, hapana. Kwa Mungu akwende bazaifu, hapana. Kwa Mungu anaenda ni watu wenko wazima, wenko wazima ndio wanapelekwa. Sio unaanza tu kanisa kusema mimi watu wangu hawa niwapatia neno hivi na hivi watenda angalia neno yenyewe wapatie neno gani kwenye kupeleka mbinguni au ni kujaza tu sadaka tu mkanisa? Au ni kujaza tu nani sadaka mkanisa, ujazejaze tu ujazejaze tu basi unaisha tu. Lakini neno ya ukweli hausemi ndugu yangu, kanisa linapotea. Ndugu yangu, turudie Mungu. Bana tuambia sio ukimrudilia Mungu na Mungu atakurudilia, atarudi kwako. Utamuona Mungu ndugu yangu, utamuona Mungu. Rudi kwa Bwana. Ni kazi ya Bwana kurudisha mtu, kumgeuza mtu. Ni kazi ya Bwana, sio kazi ya binadamu ndugu yangu. Na mwe batu bazima tu bakuwa bazima tu bayama benkusoma. Bayama lakini shetani anafunga watu mubaya sana. Unaona mtu yuko naikala mkanisa, anasombwa na makuta, anasombwa. Make, sa vile mateatre tu, ima su na sa vile mateatre tu. Inakuwa sa vile ni mamovie tu. Haina tena sa vile maki, haina tena maapplication ya kanisa, hapana. Inakuwa sa vile ni mamovie tu. Na mtu anaikala anasombwa tu. Anarizika. Anakuambia leta makuta, ikale kumstari kule. Mwenye kwa na di dolari 10 dola aikale kule. Sasa mtu anakuya ni kuponywa, anakuya aponyeshwe bayama, kisha umlombe makuta, mtu anarudi na magonjwa yake. Mungu alifanya wapi? Yesu Kristo alifanya wapi huko? Kama unajiita kwa mtoto wa Yesu Kristo kabisa, Yesu alifanya. Na kama unatabiria katika jina la Yesu, mimi nakuonea hivi, Yesu wetu alifanya nini? Alisema mmepata bure, toweni bure, sio kwa pesa, hapana. Sasa bale ba kwa pesa ukiangalia ni bale wenye kwenda kutafuta madawa au banajisacrifice bo benyewe ya kusema hii sacrifice yangu isiende mwa bure. Ndugu yangu, fungua macho, miujiza yako inakuya kupitia jinsi unavyotembea na Mungu wako.
Yesu asante.
Nini ilianguka pale? Makuta leta zo hapa zile. Leta zingine ziko mfuko wako juu bisirudie. Fambio mbio. Ukiziachia kwa makuta vinakuangalia. Zote na hizi hapa hakuna hata transport tena na mguu. Enda kwa mguu, enda kwa amani, haitarudia tena. Cheza na ile probleme we. Ingelikuwa mwingine au ni bebe na hii telefoni. Enda kwa amani. Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Muujiza wako ndugu yangu inakuja jinsi unavyotembea na Mungu wako. Hakuna mtu atakulongofya, hapana. Muujiza wa mtu unakuja gisi unavyoenda wewe na Mungu wako. Sio ya kusema mimi niko mkuiba, naenda mkanisa nitabirie, mimi nakuwa hivi. Au mimi kwa busharati, au niko mzinzi, mimi naenda mkanisa banitabirie. Ni gisi mimi naenda na mwenendo wangu na Mungu. Hata wewe usiponitabiria lakini Mungu atanitabiria. Hata wewe usiponitunza lakini Mungu atanitunza. Kwa sababu unatembea mzuri na Mungu wako, unamwogopa Mungu. Jinsi unavyomwogopa Mungu na muujiza wako ndio jinsi uko unaenda unakuya ndugu yangu. Hapana umuogopi Mungu aseme mimi napata muujiza. Ujiangalie, fungua macho ndugu yangu.
Yesu anarudi kuchukua kanisa yake ndugu yangu. Tumurudilie Mungu ili apate kutugeuza. Tumurudilie Mungu ili apate kutugeuza. Bila kumrudilia Mungu ndugu yangu, hakuna atakayegeuzwa na hakuna atakayeona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Hakuna atakayeona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Kumbe tumgeukie Mungu atugeuze, tumupe Bwana maisha yetu ndugu yangu. Hautajiongoza peke duniani hapa. Mwenye dunia ameshasimama. Mwenye dunia ameshasimama ndugu yangu. Mungu wa dunia hii ashaota mapembe. Hautaweza bila Mungu. Mupe Yesu maisha yako akugeuze. Mupe Yesu akugeuze ndugu yangu. Kubali kugeuziwa. Kubali kugeuziwa ndugu yangu kama mtoto mdogo. Kubali ndugu yangu. Ukijiona wewe ndio msomi, ukijiona wewe ndio mkalamusi, ndugu yangu utabakia na mifupa yako hiyo hiyo ndugu yangu. Hautafinikwa hata ngozi hata moja. Hautafanyiwa chochote ndugu, kwa sababu ulikatala kufinikwa aibu yako. Toka katika aibu yako, kubali kufinikwa, kubali kugeuzwa kwa nani vile mtoto kidogo ndugu yangu. Nyuma chini nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Tutazidi kwa siku nyingine. Mungu ambariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.